Basi habari za asubuhi, karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu. Tupo kipengele cha usikivu na leo tunaenda kuangalia ni kwa namna gani unaenda kumpongeza mteja wako. Kwa lugha rahisi tunapokuwa tunazungumzia kumpongeza mteja, huwa tunapenda kusema au kutumia neno hili kwamba pointi za bure ambazo unazipata kwa mteja wako. Unapokuwa umemsifia mteja, basi tunasema ni pointi za bure. Yaani kama ni mechi au kama ni timu, mpinzani wako ameshindwa kuja uwanjani, ile uwepo wako wewe tu uwanjani kwa ajili ya mechi au ule utayari wako, basi tunapata pointi 3 za bure. Kwa hata unapokuwa unaongea na mteja wako ukaweza kumpongeza, basi ni pointi za bure kabisa ambazo unakuwa umetoka nazo. Hutaji kuwa na jasho kubwa wala hutaji jua kubwa, ni wewe tu kuongea neno zuri tu kwa mteja wako na kupata hizo pointi za bure. Sasa tuendelee na somo letu kwamba pamoja na haraka ambazo wanakuwa nazo wateja, lakini bado tuna nafasi kubwa ya kuwafanya wajisikie vizuri. Tunaelewa kwamba kwa mteja yoyote ambaye unakuwa unamhudumia, kama akiweza kujisikia vizuri, kama akiweza kufurahia, maanake atanunua. Sasa maanake atanunua, maanake atachukua hatua, atakupa nafasi, atakupa ushirikiano. Sasa kwa nini usimpongeze? Pointi zetu za bure kama tulivyozungumza, pongeze mteja wako ili uweze kuchukua pointi hivyo. Hivi unajisikiaje pale ambapo ukiweza kuongea na mtu akakwambia hongera sana, unaonekana wewe ni mtu makini. Hongera sana, unaonekana wewe ni mtu makini. Unajisikiaje? Kuna namna ambavyo unakuwa unajisikia vizuri. Fulani unaona yule muuzaji amekuzingatia. Wakati mwingine hata kama haujaweza kupata ile huduma nzuri, lakini kuna kumbukumbu nzuri ambayo unakuwa unaondoka nayo. Tunaelewa kwamba sisi binadamu ni viumbe wa hisia. Mara zote huwa tunafanya maamuzi kwa hisia na kuja kuhalalisha kwa mantiki, yani baadaye sana, yani baadaye mno, yani baadaye mno. Kwa hiyo kuna ile namna ambavyo muda ule ule unamfanya ajisikie vizuri, ndivyo ambavyo unakuwa unamfanya uweze kuchukua hatua kwa haraka sana. Kwa ndio maana tunakuwa tumesisitiza mara nyingi zaidi kwamba msikilize mteja, muulize maswali, mpongeze mteja kwa kila hatua ambayo unakuwa unaenda naye. Mazungumzo ya simu ni mazungumzo ambayo yanahitaji attention kubwa, hayahitaji nguvu kabisa, bali yanahitaji uzingatie vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo unakuwa unafanya. Unachopaswa kujua kwenye maongezi ya simu na mteja, huhitaji kutumia nguvu kubwa kutoka jasho si nini. Ni tips ndogo ndogo tu ambazo unakuwa unazizingatia, ni kama hizi ambazo nashare na wewe siku ya leo kwamba uweze kumpongeza au kuweza kumsifia mteja ambaye unakuwa unazungumza naye. Na kumsifia huyo mteja sio mpaka wewe yeye amekupigia simu au wewe umempigia simu, bali kwenye mazungumzo yote ambayo mnakuwa mnafanya. Either ni yeye amekupigia simu au ni wewe umempigia simu, basi mwambie hongera sana, nimefurahi kuweza kupokea simu yangu, basi karibu tuweze kuendelea katika hili. Au nimefurahi sana kwa kuweza kunipigia, hongera sana, wewe ni mtu makini. Sasa tuende kuangalia baadhi ya maneno mazuri ya pongezi ambayo yamekuwa yakisikika mara nyingi na kuwafanya wateja waweze kuchukua hatua. Kwa mfano ni kama haya ambayo tunakuwa tunazingatia hapa. Kwa mfano, hongera sana, wewe ni mfano mzuri kwa wengine. Na katika hili, kama umebahatika kuweza kupata jina la mteja wako, ni vizuri sana uweze kutaja jina lake. Kwa mfano unamwambia hongera dada, wewe ni mfano wa kuigwa kwa wengine. Nimefurahi namna ambavyo unaendesha biashara yako. Hongera sana, hongera sana, na kuahidi kuwa tutaweza kushirikiana katika hili na kuweza kuhakikisha biashara yako inazidi kuwa kubwa na inazidi kuwafikia watu wengi. Sawa sawa. Mwambie una ucheshi mzuri sana, labda ni dada Zena au ni dada Juliana, dada Juliet. Yaani kuna namna ambavyo anaona unamzingatia. Mwambie Charles, Fanya vizuri sana kuweza kuwasiliana na sisi, tutakusaidia, tutahakikisha tunakusaidia katika hili. Mwambie asante sana kwa kuwa sehemu yetu. Asante sana kwa kuweza kutuchagua. Wakati mwingine kuna mteja anataja eneo ambalo kuna ndugu zako, kuna watu wako kule, mwambie hongera sana, kumbe unaishi mkoa huo, ni pazuri sana, nina familia na ndugu na marafiki wanaoishi huko. Yaani kuna namna mteja anaona ni bonge la amazing sana, anaona kumbe kuna watu ambao wanawajua wanaishi katika eneo hilo. Yaani umeshamwambia ni pazuri sana. Unajua kuna watu ambao wanaishi katika maeneo ambao hata wao hawajaamini, hawajawahi kuambiwa unakaa katika eneo zuri, unakaa katika eneo la utulivu, hawajawahi kuambiwa kitu kama hicho. Sasa anapokuja kwako ukamwambia kitu cha namna ile, yaani kuna namna ambavyo wanaona wao umeweza kuzingatia, umeweza kujali lile neno zuri ambalo amekuwa akilikosa kwa muda mrefu, japo ni matamanio yake kuweza kulisikia. Sometimes wateja wanakuwa wanakushirikisha changamoto ambazo wanakuwa wanazipitia. Usiwakatishe tamaa, waambie pole sana, wapongeze kwa kuweza kuchukua hatua ya kukupigia au ya kuweza kutaka kupata suluhisho. Kana unatoa huduma za afya, basi waambie asante sana, poleni kwa changamoto hii, lakini tunakuahidi katika hili tutaweza kushirikiana na wewe kuhakikisha tunaitatua na unakuwa salama salimini na kuendelea na mambo yako. Kumpongeza mteja ni pointi za bure kabisa kuchukua. Ni sawa na mpinzani nilivyoelezea mwanzoni kwamba hajaingiza timu tu, fika pale timu yako basi mmepewa pointi 3 za free kwenye ligi ambayo mnakuwa mnacheza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu, sio vitu vikubwa sana. Unahitaji mpaka umesoma elimu ya juu, una degree, una masters, una PhD, au umesoma mauzo, umesoma si wapi, si nini. Ni vitu vya kawaida, ni ule utulivu na ile attention ambayo unakuwa unaiweka katika kwa mteja ambaye unazungumza naye kwa njia ya simu. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kawa anauliza kwamba okay, sawa, nataka niweze kumpongeza mteja wangu. Je, upi wakati sahihi au upi wakati mzuri wa kuweza kumpongeza huyu mteja wangu? Ukweli ni kwamba hakuna wakati sahihi, kwamba ni mwanzoni mwa mazungumzo, ni katikati ya mazungumzo, au ni mwishoni mwa mazungumzo, au ni mara baada ya kuwa nimemuuzia, au pale ninapokaribia kukata simu. Hilo sio ukweli. Ni kwamba kadiri ya mazungumzo yanavyoenda, yani upepo unapovuma, hapo hapo ndipo napomsikia, hapo hapo ndipo napompongeza. Kuna namna ataongea kitu utaona kwamba hii ni point ya kumpongeza, hii ni point ya kumsifia. Na mara zote huwa tunasema mpongeze kwa kitu ambacho ni cha ukweli, cha ukweli kabisa, ambacho it is very very tangible, ni kitu ambacho hata yeye anaona amefanya. Usije ukajichanganya ukamwambia mtu, kwa mfano mtu hana gari, ana ndege, ana nini. Mwambie hongera kwa kuwa na gari, hongera kwa kuwa na ndege. Hivi ni vitu ambavyo yani havi make sense. Kile kitu ambacho ameweza kukifanya kabisa kabisa, mpongeze kwa kitu hicho, na ndicho kitakachogusa hisia zake. Ataona kweli wewe ni mtu makini, unamzingatia. Kwa hiyo tunasema kadiri ya mazungumzo yanavyoenda, vile mnavyokuwa mnaongea, ndivyo unavyomwambia, ndivyo unavyompongeza. Na katika hili tumekuwa wengi tuchanganya au kuna kosa ambalo tumekuwa tunalifanya, na hili ni kuambia wateja kwamba naomba nikupongeze bibi bwana fulani, au naomba nikupongeze mheshimiwa, naomba ni hapana. Ukisema naomba nikupongeze, maana yake ni kwamba anasema hata mbeleni unaweza kumwambia naomba nikuongeze bei. Sasa tunasema kwamba pale ambapo unataka kumpongeza mteja au pale ambapo unataka kumsifia, nenda straight kwenye point. Mwambie asante sana kwa kuungana na sisi, asante sana kwa kuweza kuwasiliana na sisi, hasa kwa sehemu ya familia yetu. Hongera sana kwa kuweza kuishi eneo hilo. Basi nina ndugu na jamaa na marafiki ambao wanaishi katika eneo hilo. Nenda kwenye point rafiki yangu, itamuona mtu anaona kwamba wewe ni mtu ambaye uko makini, na itaona mazungumzo yanakuwa sio mengi sana, hauna muda ambao unakuwa unaupoteza. Mambo muhimu kutoka nao kwenye somo hili ni kwamba kumpongeza mteja ni pointi za bure kabisa, ambazo uhitaji kuwa na bando kubwa, uhitaji kuwa na elimu kubwa, uhitaji kutumia nguvu kubwa, si mpaka umesoma sana nini, ni utulivu tu ambao unakuwa unauhitaji. Kumpongeza mteja kuendana na kile ambacho kinazungumzwa, yani ile mada ambayo iko mezani, ule mjadala ambao unazungumzia au bidhaa ambayo mnakuwa mnaizungumzia, basi mpongeze mteja kwa kitu hicho hicho na usiongeze kitu ambacho hakipo kwenye mjadala au hakipo kwenye mazungumzo yenu. Lakini kingine ni kwamba pale ambapo nataka kupongeza mteja, nenda kwenye point. Faida za kuwapongeza wateja, moja ni kufanya awe attention, pili ni kufanya aweze kuweka ajisikie vizuri, lakini tatu ni mteja akiweza kujisikia vizuri, kunakuwa na uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kufanya maamuzi, wa yeye kuweza kununua, kadhalika na vitu vingine. Wateja wakifurahia wananunua, wateja wakinunua inapata fedha ambayo itaisaidia yeye, itaisaidia kuendelea kusogea mbele. Kumbuka haya ni mazungumzo ambayo unakuwa unafanya kwa simu na mteja wako. Zingatia hayo, msikilize vizuri, muulize maswali, kuwa naye karibu, usimkimbie, mtajie kauli nzuri, msikilize, ongea kidogo, itaendelea kumfanya aone kwamba wewe ni mtu makini. Wateja wanapenda kuongea, hasa yale ambayo yanakuwa yanawahusu. Wape nafasi, wafanye wajisikie vizuri, wafanye waongee wao, wewe kuwa msikilizaji zaidi. Umepewa masikio mawili na mdomo mmoja, ikiwa na maana ongea kidogo, sikiliza zaidi. Mimi kuna kitu ambacho umeweza kujifunza na umeweza kutoka nacho kwenye somo la leo la kuwapongeza wateja. Sasa hatua za kuchukua, anza kuwapongeza wateja wako, na hii kwa kiwango cha chini ifanye kwa wateja wako 100 kwa msimamo bila kuacha. Ni kama ni leo kwa njia ya kupiga simu, anza kuwapongeza, mbie hongera sana, asante sana kwa kupokea simu, asante sana kwa namna ambavyo umenifanya siku yangu imeweza kwenda vizuri, asante sana kwa manunuzi ambayo umeweza kuyafanya. Ukiweza kupiga watu 100, itakuwa ni tathmini fulani ambayo ukiweza kufanya basi itaenda kukusaidia zaidi na zaidi. Je, unakumbuka ni sehemu ipi muuzaji aliweza kukusifia, na alipokusifia uliweza kujisikiaje? Share na sisi tuweze kujifunza kitu kiweza kutoka kwako. Wako wa daima, niite Lackius Robert. Wasiliane 0767702659, 0767702659 59 59. Nakupenda sana, tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.